Mheshimiwa Kiongozi wa Taifa, Naibu wa Rais, Mheshimiwa Kiongozi wa Taifa pia ambaye anashikilia Bunge, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Baba wa Roma, kiongozi wa kaunti hii, gavana wetu, mbunge wa nyumbani, wabunge wenzake wa Kristo, hebu tusalamiane kwa ishara ya Mwenyezi Mungu. Kwanza ninataka kuwasihi, leo tuko kanisani na yoyote ambaye yuko na kofia ambaye sio rasmi aweke chini. Jambo la pili, ameche okas biikab gaa. Kakibwa Kapkugo, emet nemi Jehova. Ameche onai biikab Kapkugo ole akwek che kiouku biikab Kalenjin, kot kekure biikab Kalenjin. Akwek biikab Kapkugo chonekite kipsengwet amu legemeng'wang komi barak. Naibu wa Rais, nataka kuomba, na najua Mheshimiwa Kapondi amekuwa mbele kutetea wakaaji wa Mount Elgon. Itakuwa ni vizuri hawa watu wapate kaunti ikiwa sheria itaruhusu. Lakini hatutaki kudanganyana na kudanganya naibu wa rais. Ile kitu itawezekana hapa ni watu ya Mount Elgon waongezwe constituency iwe mbili. Jambo la pili, na najua Kapondi atasema, ni kwamba hawa watu ya Mount Elgon ndio wana supply maji. Na Mheshimiwa Moses Wetangula amekuwa akisema tuweke tangi kubwa ili watu ya hapa nyumbani wapate kukunywa maji. Ili nisikawie, Mheshimiwa Naibu wa Rais, umesikia msemaji wa kwanza alisahau kusema hapa ni Mount Kenya. Hajakosea. Hapa ndipo ukiunganisha Mount Kenya na Mount Elgon inakuwa Kenya. Nataka niwaambie, ili twende mbele, tunataka Mount Elgon iwe ni sehemu ya maendeleo, sio siasa. Kama Lusaka amepeana mawaziri Mount Elgon, na nyinyi watoto ya Mount Elgon na msikie hii, muje mtumikie watu ya Mount Elgon. Kama Lusaka amepeana deputy governor, mnataka Lusaka afanye nini ingine? Lazima mama ya deputy governor aje afanyie nyinyi kazi. Ile mtu ambaye anakonganisha chama ya UDA na Ford Kenya, mimi leo nataka niseme hapa, shetani afanye namna gani? Tunataka Ford Kenya na UDA wakae vile tulivyopiga kura. Hawa Wabukusu ni watu wangwana, walitupatia mtu anaitwa Dan Wanyama. Wanyama si Mkalenjin, si Kapondi, si ako UDA. Akapatia sisi mtu anaitwa Didmus Barasa. Kwani Didmus ni Mkalenjin? Sisi tunataka kusema jambo moja. Tunataka tuheshimu viongozi wetu. Na mimi nataka ameche amwoiwok biikab gaa, okonyit Kapondi. Kapondi ko chito nemeche kekonyit eng gaa. Okonyit Mheshimiwa Lusaka ak otienchi koib tuguk kobwa gaa. Okonyit Mheshimiwa Baba wa Roma koib tuguk kobwa gaa. Unoto anan maunoe? Kakamwa ale tumeanza hii kanisa, tutajenga mpaka Yesu afike. Wale hatujawafikia leo, tunapanga na Kapondi tufanye Kapsakwach na tufanye huko chini, ili watu wetu wakiomba maombi yao inaenda direct kwa Mungu. Ni wangapi wanaunga umoja ya watu ya Bungoma? Hiyo ndio lugha. Hatutaki tukija mkutano Ati watu hapa wanapigana ya vyama fulani. Sisi tunasema adui yetu hayuko Ford Kenya, adui yetu hayuko UDA, adui yetu mnajua mali yuko. Na hao maadui tutawashinda siku zote. Tutawashinda ama hatutawashinda? Nirudi hapa Mount Elgon siku nyingine niwazungumzie, kwa sababu siku ni ya naibu wa rais, niwachie hapo. Kochama biikab Kanan koesie. Amoker abuch kuni kaibwok chepkondok, tos morobokwo?